Yaqulu Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, Hasan Al-Basri asema badiru bil amali salih qabla hulul al-ajal. Waislamu, kimbilieni, fanyeni haraka, shindaneni katika kuyafanya matendo mema kabla ya kuisha wakati mliopewa wa kuishi duniani.
Wa kuishi duniani.
Fanyeni haraka kuyatenda mema yenye kumridhisha Allah kabla ya wakati mliopangiwa kuishi duniani kumalizika. Fa inna lakum ma amdaytum, wakati wenu na matendo yenu ni yale mliokwisha yafanya, la ma abqaitum, na sio yale mlioyabakisha.
Wakati wenu la ma abqaitum,
Matendo yenu ni yale mliokwisha yafanya na si yale ambayo yako mbele yako hujayafanya.
hujayafanya.
Bali watakiwa Muislamu wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wasaa, kuwa na afya njema, nasiha, kithirisha kufanya matendo mema ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Nasiha
Yaqulu alwahidu i'mal wa anta min ad-dunya ala hadari wa'lam bi annaka ma qaddamta min 'amali yuhsa 'alayka wa ma khallafta mawruthun.
dunya ala hadhari khallafta mawruthun.
Anasema mmoja katika wasemaji, i'mal wa anta min ad-dunya, fanya ufanyavyo ewe Muislamu, hali ya kuwa wewe upo hapa duniani, fanya matendo kwa kadri ya uwezo wako ukiwa hapa duniani.
Ewe Muislamu, kadiri ya uwezo wako
Wa'lam bi annaka ba'da al-maut mab'uthun, na ufahamu ya kwamba baada ya kufa kwako utafufuliwa.
utafufuliwa.
Kwa hakikisha matendo unayoyafanya hapa ulimwenguni yafanye ala hadhar, ukiwa na tahadhari. Hakikisha unazingatia kila jambo unalolifanya liwe katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu yote unayoyafanya fahamu ya kwamba baada ya kufa kwako utafufuliwa,
Baada ya kufa kwako utafufuliwa,
na ufahamu ya kwamba kila jambo unalolitanguliza limehifadhiwa kwa ajili yako,
limehifadhiwa kwa ajili yako,
yamehifadhiwa matendo yako. Wama khallafta mawruthun, na yale ambayo hujayafanya, yale utakayoyawacha yatakuwa ni yenye kurithiwa na warithi wako.
yatakuwa ni yenye kurithiwa na warithi wako.
Idhan haya maneno yana maana ya kutuhimiza Waislamu kukithirisha kufanya matendo mema, lakini ala hadhar, kwa tahadhari, na sio kufanya tu, bali kila jambo jema uhakikishe unalifanya vile alivyofundisha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Idhan bihi wasallam.